Wa Bungoma kimewavutia wawaniaji wanane huku ushindani mkali ukitarajiwa baina ya vyama tanzu vya UDA, DAP-K na FORD Kenya. Hii leo chama cha FORD Kenya kimemchagua David Wafula kama mgombea wake. Muungano wa Azimio One Kenya umesema utamuunga mkono Wafula Wamunyinyi wa chama cha DAP-K. Nacho chama cha UDA kimempa tiketi aliyekuwa mbunge wa Bumula Mwambu Mabonga. Hii hapa habari hiyo kwa kina.
Kivumbi kikali kinatarajiwa katika kinyang'anyiro cha kumrithi Moses Wetangula kama seneta wa kaunti ya Bungoma. Wawaniaji wanane watapimana nguvu kubaini mbivu na mbichi katika ubabe wa siasa wa kaunti hiyo.
I take this opportunity to give you this.
Hii leo chama cha FORD Kenya kimemkabidhi tiketi ya moja kwa moja David Wafula ambaye hadi kuteuliwa kwake amekuwa msaidizi wa Moses Wetangula ambaye sasa ndio spika wa bunge la taifa.
FORD Kenya!
Simba, Simba, Simba. Usawa, haki na ukweli.
This election is about content, is about an agenda, it's about the future of our people. And I'm able and ready for that task to engage my able competitors anywhere, anytime, on whatever issue that is coming on board.
Kwake Wafula, FORD Kenya itarithi kiti hicho.
This seat of the Senate will be ably be presented and be tackled and be delivered to the Senate by yours truly, David Wakoli Wafula.
Katika kaunti ya Bungoma, muungano wa Azimio umejipanga sawasawa na kuridhia kumuunga mkono kiongozi wa DAP Kenya Wafula Wamunyinyi. Wamunyinyi amesema ana ari na uzoefu wa kisiasa utakaomwezesha kuwakilisha wakazi wa kaunti ya Bungoma vilivyo katika bunge la Seneti.